Yaani nimekaa kama zindiko. Ina maana hao wahudumu hawanioni ama vipi? Je, yeah. Bengwe. Kwa maana mimi nimekuja kuhubiri Injili. Simba ni timu kwa kiukweli kabisa, Simba imetulia. Simba ni timu kubwa sana East Africa, wanaitambua. Isipokuwa wanatuangusha makocha tu basi. Makocha wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka, kaingia huyu katoka huyu, kaingia huyu, utafikiri mwanamke anadanga. Jamani mwe. Ingekuwa makocha wanatulia sehemu moja kama wanavyotuliaga makocha wa Ulaya wale. Simba angekuwa wako juu, wangewafunga hata Brazil. Lakini sasa ndio makocha wenyewe wanafundisha Simba hawakawi kuingia na kutoka. Wanaingia na kutoka. Wanaingia na kutoka. Yeah. Wewe mhudumu. Yeah. Yaani wahudumu hapo tu. Kwani na yeah. Inakuwa kweli. Tunahubiri Injili baa kubwa kweli, mani to mani. Bonge la baa. Wewe mhudumu. Mhudumu anakuja mwana mama tena. Ustazi na mimi. Karibu. Yeah. Karibu.
Sema unachohitaji. So karibu wewe ndo unanikaribisha au?
Kwa nini mhudumu?
Bwana na mambo yangu ya kufanya. Sema unachohitaji uhudumiwe. We mzee, na mambo yangu kule ya kufanya. Kwa hiyo nataka useme unachotaka.
Jamani, niite meneja.
Meneja, sina muda wa kupoteza kwenda kumuita meneja. Wewe sema unataka nini?
Hata nikitaka, nikisema hata nikitaka. Haiwezi kuja kwa wakati, jinsi ulivyo hivyo. Haiwezi kuja kwa wakati.
Kwa unasema usemi. Unanipotezea muda, unajua mzee wewe.
Niletee kinywaji.
Ah, meneja anakuita. Alafu meneja yule pale, haya mwambie hizo shida zako.
Huyu ndo meneja.
Karibu mzee wangu, karibu.
Asante.
Karibu mzee wangu.
Nashukuru.
Habari yako?
Njema, wewe ndo meneja.
Mimi ndo meneja wa hapa Man to Man.
Karibu. Okay.
Karibu mzee wangu.
Sawa.
Naona umetulia mzee wangu.
Baba, nimetulia. Hii mimi ndo baba yangu kubwa sana mani to mani.
Sawa.
Ninahangaika huko kote lazima nije mani to mani.
Ndio.
Unaona bwana? Sasa hebu jaribu kuwafundisha adabu kwanza wahudumu wako.
Hi.
Wape elimu kwanza wahudumu wako, kwa sababu watakulia biashara hii. Watakufukuzisha kazi kwenye biashara hii. Biashara ambayo inatakiwa mhudumu sawa ni mzuri, lakini awe na hekima na busara jinsi ya kumkaribisha mteja.
Kweli unaongea.
Sio mfokee mteja.
Sawa.
Lakini mhudumu wako alichokifanya sicho. Hawezi kunifokea.
Sawa babangu, mimi nimekusikia.
Ndio.
Na mimi kama meneja wa hapa wa Man to Man nachukua ushauri wa wateja. Nafanyia kazi. Maoni yako nimeyasikia. Nimesikia malalamiko yako. Kwa yule binti kakufanyia sio vizuri kabisa.
Yeah. Wape elimu wahudumu. Waheshimu wateja wao. Na bwana, hii swala kama utalishindwa wewe kama meneja, mimi nitalipeleka kwa mkurugenzi bwana Kapele.
Okay. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo kiongozi.
Nakwambia wewe.
Usifanye hivyo.
Sio nifanye hivyo.
Usifanye hivyo kiongozi. Naomba tuyamalize wenyewe. Tuyamalize, usiende huko kote. Usifanye hivyo kiongozi. Sasa babangu, tusamee.
Sawa.
Tusamee, na wewe ni mteja wetu.
Ndo maana yake.
Unaonaje mazingira ya baa yetu hii?
Mazingira mazuri na ndo maana mimi every day niko hapa.
Kuanzia leo yule mhudumu kazi hana. Kazi hana kwa hicho alichokifanya katika hoteli hii ya Man to Man. Sawa babangu?
Weka hudumu wenye hekima na busara zake bwana.
Sawa babangu. Sasa kwa mapenzi yangu, kwa kutulia radhi sisi, mimi nakupa moja ya ofa. We mhudumu. Mhudumu.
Hapo sawa.
Hebu njoo, njoo, njoo msikilize mzee, njoo, njoo.
Hapo sawa.
Hii babangu, usiwe na wasi, kuwa na amani.
Na niite mhudumu mwenye hekima na busara.
Okay.
Hekima mchezi mcheshi.
Fanya haraka, njoo haraka mhudumu. Hebu msikilize mzee.
Kamita Kapele.
Kwa nini mnakuwa na tabia za ajabu ajabu?
Karibu.
Huyu ndo mhudumu.
Baba Handsome Boy wewe.
Sana.
Hatari. Niambie kwanza.
Kia Mungu hata kikwambia nitafanikiwa kweli.
Utafanikiwa, kwani shida iko wapi?
Huyu ndo mhudumu. Wewe habari ndo habari ndo hiyo.
Simba, unaona Simba Simba? Kwa mama sisi tunapendana.
Wanyama si.
Kabisa.
Ila kwa kweli na tunaendana.
Kwa kweli mwenzangu, sana tu.
Niambie kwanza.
Haya mhudumu wangu sasa, wewe ndo mhudumu wa ukweli. Maana
Kwani shida iko wapi? Hamna shida yoyote. Wewe sema unachotaka unahudumiwa.
hapa alikuja mhudumu mmoja na ana tabia mbaya, kanichamba huyo.
Kakuchamba?
We!
Kwa sababu zipi?
Halafu kwanza hafai kuwa mhudumu.
Kwa nini?
Kabaki ustazi ustazi. Unaona bwana? Halafu nashangaa mhudumu gani ustazi? Naona alivyochangamka. Wewe tutaendana wewe.
Ah, wewe achana naye yule.
Ah, naomba kinywaji.
Kwa vile mimi nishakuja usijali.
Naomba kinywaji.
Usijali basi nakuletea.
Unachokipanda wewe niite hicho hicho.
Utakiweza lakini?
No, no, no,
Hey, halo.
Niite kinywaji.
Usijali mzee.
Jamani we. Huyu ndio mhudumu huyu. Huyu mhudumu hata ukiwa na stress zako zinaondoka stress zote. Haki ya Mungu ndio mhudumu, haki ya Mungu huyu. Ndivyo inavyotakiwa. Sasa mhudumu anakuwa mgaigai. Mhudumu anakuwa mbambamba. Hapo sawa. Hongera mhudumu. Ndio mhudumu anatakiwa namna hiyo.
Haya, hapo.
Okay, asante.